Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Daniel Chongolo, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mliopo, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, familia ya wafiwa, waheshimiwa mapadre mliotuongozea ibada yetu ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa hayati William Tate Ole Nasha nilikutana naye mara mwisho Jumatano ya tarehe 22 mwezi huu, wiki moja iliyopita, uliponituma kwenda kufungua maonyesho ya SIDO kule Kasulu. Alifanya kazi yake vizuri sana tu na tuliagana. Alizoea kuniita shemeji. Tuliagana vizuri wakati akielekea kwenda kufanya kazi nyingine kuhusiana na mradi wetu wa Bagamoyo kama ambavyo imeelezwa. Marehemu Ole Nasha mimi ninamkumbuka kwa mengi. Katika nafasi yangu ya nyuma huko nikiwa waziri wa fedha, ilipofika mjadala wa mswada wa sheria ya fedha, alikuwa kati ya naibu mawaziri kila mara waliosimama kutetea mswada ule. Kwangu alikuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini uchapaji wake wa kazi umeelezwa hapa, sina haja ya kurejea. Mheshimiwa Rais, nakupa pole sana. Umepoteza naibu waziri ambaye kweli alikuwa anatumia taaluma yake vizuri. Alikuwa anaipenda nchi yake. Aliwapenda sana Wanangorongoro kama ambavyo imeelezwa. Tunawapa pole sana familia na wana Ngorongoro, lakini tunawashukuru pia kwa sababu mlilipatia taifa Mtanzania mchapakazi anayependa nchi yake. Sisi wote tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwa hayati Ole Nasha, mengi sana mazuri. Kwa napenda niwatie moyo familia, wana Ngorongoro, waheshimiwa naibu mawaziri, waheshimiwa mawaziri, napenda niwatie moyo sana. Sisi wote, hakuna mtu anajua siku wala saa kama tulivyoambiwa. Napenda niwatie moyo, tuige uchapakazi wake, tuige uzalendo wake kwa taifa letu. Lakini pia nina hakika kazi njema aliyofanya kwa ajili ya familia yake, kulea familia yake, lakini kutetea maslahi ya wananchi wa Ngorongoro na maslahi ya taifa zima. Mheshimiwa Rais, ninapoendelea kuwapa pole familia, naomba pia niseme kwamba na mkoa wetu wa Kigoma tumehuzunika, tumepoteza shemeji. Kumbe kwa niaba yao basi naomba tumuendelee kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo tuliyapokea kupitia kwa kiumbe wake huyu bora.
Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizi fupi, ninawapa pole tena Watanzania wote, lakini tutiane shime, tutiane shime kwa kuiga mfano wake wa kuendelea kuijenga taifa letu, na nina hakika pia wananchi wa Ngorongoro na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi bila shaka wataleta mwana CCM mwingine ambaye ataendeleza kazi njema ambayo Mheshimiwa hayati William Tate Ole Nasha alifanya kwa moyo wake wote na uwezo wake wote. Mheshimiwa Rais, umeninong'oneza pale kwamba niseme kwa niaba yako, natumaini nimekuwakilisha vizuri. Asanteni sana, asanteni sana. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Asanteni.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.